Yesu asifiwe. Ya David Sima hapa, karibu tujifunze. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi na mabinti, anakwambia ni vigezo vipi nitaviangalia kwa mwanaume ili nimkubali kwa ajili ya mahusiano hadi kwenye ndoa. Na mimi nimekuwa nikiwajibu katika mtazamo huu wa pointi hizi tatu. Pointi namba moja, kigezo kikubwa cha wewe kumkubali huyo kijana wa kiume, kwanza awe na Mungu. Awe na Mungu, awe amejaa Yesu ndani yake. Sizungumzii katika level za kwenda kanisani kwamba uniambie unajua ni muumini wa kanisa fulani, anaenda kanisani vizuri, kila Jumapili anaenda, jumuiya anaenda. No, anaweza akaenda kanisani kila Jumapili, anaweza akahudhuria hayo yote, anaweza akawa ni mwimbaji mzuri kanisani, ni mtumishi mzuri kanisani, lakini bado hajajaa Yesu ndani yake, lakini bado njia zake ni za kona kona. Kwa hiyo the point kubwa, angalia awe amejaa Mungu katika level ambazo yeye mwenyewe ataogopa kukutenda kitu kibaya. Yaani awe na ule upendo wa Kristo ndani yake ambao hauangalii, nasema unconditional love. Yaani awe na ule uwezo wa kutokutenda kitu kibaya, sio kwa sababu tu anakupenda, sio kwa sababu tu labda anakuogopa, bali kwa sababu anamuogopa Mungu. Aogope kukusaliti, aogope kukudanganya, sio kwa sababu tu ya mahusiano yako wewe na yeye, bali kwa sababu anatunza mahusiano yake na Mungu. Katika level hiyo, huyo kijana wa kiume atakufaa sana, kwa sababu hata kufanya kitu kibaya, hata kudanganya, hata kusaliti, atakutunza vizuri, kwa sababu namba moja, anampenda Mungu, anamwogopa Mungu, anajua kumtenda mpenzi wangu, kumtenda mke wangu kitu hiki ni dhambi mbele za Mungu, kabla hata ya kuwaza kwamba atakuumiza wewe. Kwa hiyo atamuwaza Mungu kwanza. Kwa hiyo katika level hiyo, mtu ambaye anamwogopa Mungu, amejawa na hofu ya Mungu, ataweza kukaa na wewe vizuri, kwa sababu mambo yote mabaya hatokufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akiwa amejaa Mungu, hicho ndicho kigezo cha kwanza. Usiseme unajua, yule kaka anamjua mjua Mungu, anaenda kanisani kidogo, yaani ni mkimya, ni mpole, mstaarabu, hana shida yule. Hapana, lazima ajae Mungu, ajae Roho Mtakatifu, awe na nguvu za Mungu katika level ambayo atamuogopa Mungu. Hapo mtaweza kutunza mahusiano yenu. Na jambo la pili, uwe na amani naye, upate amani naye katika mambo yote, kwa jinsi utakavyomtazama, kwa jinsi ya mambo yake yote upate amani. Mwisho wa siku huwezi kwenda kukaa na mtu, huwezi kuingia na mtu kwenye mahusiano, ukaingia naye kwenye ndoa alafu huna amani naye, kwa sababu maisha ya ndoa ni muda mrefu. Mahusiano yenyewe tu 2 years, 3 years au mwaka mmoja, huwezi ukawa na mtu ambaye huna amani naye. Kwa lazima uwe na amani na huyo mtu. Sio umekubali kishingo pande, lakini ukaka kaa vile nakosa amani, lakini mbona nimeamua kuzungumzia kwa mabinti kwa sababu mabinti ndio wanafuatwa. Wewe binti utafuatwa, alafu utasema ndio. Kwa hiyo angalia, mwanaume unaweza kutumia hizi principle, lakini nimelenga leo hasa kwa mabinti, kwa sababu wengi wanakuwa wapo so confused, kwa sababu wanafuatwa na watu wengi, anashindwa aende wapi. Kwa hiyo angalia, uwe na amani moyoni mwako, upate amani. Si tu so amani ya duniani, uwe na amani ile ya Kristo imejaa ndani yako kwa ajili ya huyo kaka. Na lazima wewe mwenyewe uwe na Mungu ndani yako, kwa sababu hii amani hutaweza kuipata kama wewe ndani yako mwenyewe Hauna Mungu, hauna amani ile ya Kristo. Wewe mwenyewe ndani yako hauna Mungu, hauwezi kupata amani ya Mungu, amani ya Kristo ndani yako kama wewe huna Kristo ndani yako. Kwa lazima pia na wewe uwe na Mungu ndani yako ili hivi vitu viweze kukuongoza. Kwa hiyo, na jambo la tatu, lazima huyo mtu kijana awe na akili ya maisha na mpambanaji. Mabinti wengi wanapenda apate mkaka, apate mwanaume ambaye ana kila kitu, ana gari, ana pesa, yani yuko full, yuko so perfect. Hapana. Wewe jambo la msingi angalia, ana Mungu, umepata amani naye na ana akili ya maisha na ni mpambanaji. Unaona kabisa this man nikiwa naye tukipambana pamoja, akipambana, nikimsaidia, nikimshauri, ataweza kufanya mambo ya msingi na mtaweza kutoboa kimaisha. Kwa hiyo haya mambo mengine yote yanakuja ni nyongeza, lakini hivi vitatu ni vya msingi sana. Kwa hiyo angalia, usikimbilie tu labda awe na pesa nyingi, awe na gari, awe na nini. Maadamu ana Mungu na una amani naye na ana akili ya maisha, basi muamini Mungu kwamba mtaweza kufika mbali. Hebu niambie ni jambo lipi la nyongeza? Mimi nimekuambia hayo kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana na endelea kujifunza, na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, usiache kunifollow. Kama upo YouTube, usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kujifunza. Mungu akubariki sana.